Mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete amesema viongozi ni lazima wabadilike kiutendaji, ambapo katika kubadilika huko lazima watambue kuwa mamlaka yao yanatoka kwa wananchi wanaowaongoza.
Yaani leo hii mimi kutoa ng'ombe wangu hapa, si hapa wako hapa, niseme tu nipeleke kwenye mti hapa au kwenye kamera hiyo,
Mbunge huyo amesema hayo kwenye ziara yake huko katika kata ya Kimange alipokuwa akizungumza na wananchi na baadhi ya viongozi wa vijiji, ambapo pia alipokea kero na maoni mbalimbali.
naruhusiwa kufanya hivyo katika eneo langu. Wakati mwingine unapata hisia kwamba vijana hawa huenda tunapokutana kwenye mikutano hawaambiwi, na ndio maana wengine wanasema mbunge hatuja kuona. Hamjaniona vipi wakati kila siku tuko hapa eh? Lakini nataka niseme haya kwamba lazima tubadilike, lazima tubadilike, na katika kubadilika lazima tutambue kwamba mamlaka yetu yanatoka kwa wananchi hao. Wanapaswa kupewa taarifa juu yanayoendelea, hata kama taarifa zile wakati mwingine ni chungu, tupeane tu hizo chungu. Maana unajua taarifa zikiwa chungu sana, anasema baadaye ukinywa maji mara mbili mambo yanakaa vizuri. Mananasi machungu lakini matamu. Ndio hivyo hivyo tutakwenda. Lakini ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti wangu, ili tusije kuharibu dhamana ya chama chetu hiki. Hawa kina Mzee Sungura na Mzee Samadi hapa walipotukabidhi ilani, walitupa kwa ilani zile tukazinadi kwa sababu wanatuamini. Tusiwaangushe. Tusiwaangushe hawa, tusimwangushe rais wetu ambaye pia ndio mwenyekiti wetu.
Aidha, mbunge huyo ameelezea namna walivyojipanga katika kufanya kazi.
Tufanye kazi ya kuleta inayokuja, tumejipanga tofauti sana. Nataka tufanye kazi ya kuleta maendeleo kwa pamoja. Tutaonana mara kwa mara, tutazungumza mara kwa mara ili tufikie sehemu, lakini bila kubadilisha ule moto wetu kwamba yale yanayowezekana tutaambiana yanawezekana, yasiyowezekana tutaambiana hayawezekani, ili tukae sawa kimaendeleo zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo ambao ya kisheria leo hii, ndugu zangu, hakuna ng'ombe anayeruhusiwa kuchungwa kwenye ardhi za watu. Yaani leo hii mimi kutoa ng'ombe wangu hapa, si hapa wako hapa, niseme tu nipeleke kwenye mti hapa au kwenye kamera hiyo, siruhusiwi. Naruhusiwa kufanya hivyo katika eneo langu. Lakini tunapofikia hapa ni kwamba sehemu fulani kuna shida, na hizi shida, mwenyekiti wangu, zinaanzia kwenye sisi viongozi kutosimamia misingi ya sheria, kwa sababu haiwezekani, kwa mfano, ng'ombe anatoka Kifleta anafika Pongwe, amekujaje? Maanake ni kwamba huko njiani tumewaruhusu ng'ombe hao kuja hapa, maanake tumeruhusu migogoro kuja hapa. Lakini kama watu watasimamia huko itakwisha. Hili la kwanza. Lakini la pili, huu utamaduni tulioingiza sasa wa kupenda kwamba jambo likishakuja pale, bwana, kutaneni muumalize, sio utaratibu, sio utaratibu. Ni kwamba mmekamata ng'ombe, we bwana, kwa nini umepeleka ng'ombe wako pale? Ah, mimi wa ng'ombe sio kwangu. Basi kama sio kwako, nenda tuachie ng'ombe. Lakini akikiri kwamba ng'ombe hao ni wa kwangu, hatua inayofuatia, nchi yetu au halmashauri yetu inazo sheria zinazoongoza juu ya migogoro.